Watu ambao wanatumia fimbo vibaya.
Ndiyo.
Sema eh. Fimbo hiyo wakipewa uongozi wanatumia kwa ile nafasi ya kuaminiwa.
Ndiyo. Amina.
Wanachukulia easy.
Amen.
Kawaida.
Ndiyo.
Kuna unachukulia kawaida, kuna watu hawana.
Kabisa.
Hicho kitu hakipatikani kirahisi.
Ndiyo.
Mungu akikupa uzuri, tumia vizuri kumheshimia Mungu kwenye uzuri wako.
Amina.
Usitumie kama kigezo cha kuponda wengine.
Hapana.
Kuna watu ambao kwa sababu wamesoma, wasiosoma hawana maana.
Kabisa kabisa.
Kuna watu kwa sababu wana hela, wasio na hela hawana maana.
Ndiyo. Ndiyo.
Sio binadamu. Kuna watu kwa sababu wameolewa, wasioolewa wote ni makahaba.
Ndiyo.
Hakuna bingwa wa ndoa.
Hayupo.
Imewashinda wafalme.
Kabisa.
Hata viongozi wa dini wamesarenda.
Oh.
Leo watu viongozi waliingilia kati viongozi wa dini kwa sababu ndio wanaobariki ndoa.
Ndio.
Sasa wasema kwa sababu watu hawa ni watu wa imani, wakifungishwa madhabahuni watakuwa waoga. Hakuna.
Haipo.
Anaitwa na mchungaji aendi.
Kabisa.
Anaitwa na shehe aendi.
Kabisa.
Ndio yameisha hivi. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu kuna unapoona ni kitu cha kawaida na ukamkufuru Mungu kwa nafasi ulio nayo.
Ndio. Amen.
Mimi nashangaa sana. Kwa sababu umeolewa, wamekuja ndugu zako unawaona takataka. Ninyi hamjaolewa, hamna hela, umetoka kwenye familia moja maskini. Baba yenu moja, mama yenu moja, ukoo wenu moja. Unawadharau ndugu zako. Kwa hili ni wanaume linalo kushikashika mashavu. Hujakutana. Nakwambia kitu cha ukweli.
Ndio.
Usijaribu kutumia nafasi yoyote Mungu anayokupa.
Kabisa.
Ukiaminiwa,
Ndio.
tunza uaminifu wako.
Amina.
Usitumie hiyo nafasi kuwavunjia wengine heshima.
Ndio. Amina.
Hawaelewi kitu unachokisema. Wengine ni wachungaji. Tusome kitabu cha Hosea sura ya 4 na mstari wa 13. Wengine ni wachungaji, wanatongoza waumini
Kabisa.
wanalala na waumini.
Ndio.
Kisha wameaminiwa kama viongozi wa kiroho, wanatumia nafasi hiyo kupiga sound.
Ndio.
Nakwambia kitu cha ukweli. Yapo maeneo watu wanakuambia bwana, tafuta hoteli.
Ndio.
Si uliona watu wanashuhudia hapa?
Wapo.
Tafuta hoteli, tafuta chumba, nataka nikuje kukupaka mafuta ya upako mwili mzima. Mwanaume na mwanamke. Jamani, mafuta ya upako. Huo upako unani ni paka ukuache salama we baba mchungaji?
Upako gani huo?
Upako umevuka kanisa, umeingia hotelini.
Haiwezekani.
Umeshindwa kufanya kazi kanisani, utafanyia kwenye hoteli?
Haiwezekani.
Nyie mnacheza ni kitu gani wewe?